Karibu mwanamichezo, nikujuze yale yote yaliyojiri ya kimichezo ndani na nje ya soka la Tanzania. Kubwa zaidi na kupitisha katika update za usajili ndani ya kikosi cha Young Africans ambao wamekuwa wakitajwa sana kuitafuta nambari 6 na nambari 6 mwenyewe leo na kwenda kukujuza, na hakika naamini mwanamichezo, mwanafamilia wa Young Africans utafurahia huyu mchezaji ambaye Young Africans ndiye mrithi wa jezi ya Feisal Salum Abdallah Feitoto, kwa maana ndiyo jezi ambayo imekuwa ikitrend sana katika mitandao ya kijamii, ndio jezi ambayo imekuwa ikisubiriwa sana na wananchi na Watanzania wote kwa ujumla, ili waweze kufahamu ni mchezaji gani. Wananchi, naanza kwa kuwapa kodi, ni mchezaji kutoka Ivory Coast, lakini pia ni MVP ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas, lakini pia ni MVP ndani ya ligi kuu ya Ivory Coast. Alikuwa akiwania tuzo na Yao Attohoula, lakini pia na Mohamed Zougrana, pia na Aubin Kramo wa Simba Sport. Si mwingine anaitwa ZOUZOUA Pacome, ndiye nambari 6 wa Young Africans. Pacome ndiye mchezaji bora wa ASEC Mimosas wa msimu uliomalizika akiwashinda Kwame Kramo wa Simba Sport, Zougrana na Yao Kouassi Attohoula ambaye ni beki ndani ya Young Africans katika dirisha hili. Wananchi, huyo ndiye nambari 6 ambaye anakuja kuchukua jezi ambayo Ally Kamwe amesimama nayo takribani miezi miwili akihakikisha haijulikani inakwenda kwa nani, na sasa anakwenda kuvaa mwamba akiwa anacheza nafasi mbili ndani ya uwanja, namba 10 na nambari 8. Kwa hiyo kutokana na maelezo ya Ally Kamwe, narejea, alisema jezi nambari 6 itavaliwa na mchezaji yoyote ndani ya uwanja. Haijalishi atakuwa anacheza nambari 6, haijalishi atakuwa namba 8, haijalishi atakuwa striker, haijalishi atakuwa winga, haijalishi atakuwa fullback, lakini kubwa zaidi alilosema, atakayevaa jezi nambari 6 atakuwa ni mtu kweli kweli na atakuwa ni mtu haswa. Je, mwananchi, mwanachama, mpenzi wa klabu ya Young Africans, lakini pia wale wote watani, kwa usajili huu wa ZOUZOUA Pacome ndani ya Young Africans akitokea ASEC Mimosas akiwa ni MVP ndani ya ASEC Mimosas, unaupa usajili huu big yes au big no? Kwangu mimi watakuwa wamepata mchezaji sahihi. Hii ni mara baada ya kuvunja kwa Fiston Kalala Mayele kuongeza kitita ndani ya Young Africans. Wananchi wameamua kutia nguvu zaidi kuhakikisha kikosi chao kuelekea msimu ujao kinakuwa bora zaidi, kinakuwa imara zaidi katika maeneo yote ndani ya Young Africans, na hapa wamepata mchezaji atakayefanikisha malengo ya Young Africans katika sehemu kubwa katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka ASEC Mimosas walitolewa katika kombe la shirikisho katika hatua ya nusu fainali. Je, sasa hivi wananchi katika msimu ujao ligi ya mabingwa watafikia hatua gani? Weka maoni yako. Asante na bye bye.